Asante sana kwa kuwa mfuatiliaji mkubwa wa Patashika TV. Karibu tukupe updates hasa za kimichezo. Na kubwa zaidi bwana, nataka nigusie katika ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Kama tunavyofahamu hivi sasa ligi kuu ya soka Tanzania Bara kuna timu ambazo zimecheza michezo 21, kuna timu ambazo zimecheza michezo 20, lakini kuna timu zimecheza michezo 19. Na katika ligi kuu ya soka Tanzania Bara vilabu ambavyo vimecheza michezo michache zaidi kuliko vilabu vingine ni vilabu viwili kutoka pale Kariakoo, Yanga ambao wamecheza michezo 19 na Simba ambao wamecheza michezo 19 mpaka sasa. Sasa kikubwa zaidi ni kuhusiana na takwimu, namna ambavyo timu zimekuwa zikipambana, lakini kwa upande wa wachezaji namna ambavyo wamekuwa wakipambana. Tukianzia katika upande wa wachezaji bwana, hasa wanaocheza katika eneo la katikati, tuachane na magolikipa kwanza. Wachezaji ambao wanaongoza kwa magoli ni Stephane Aziz Ki mwenye magoli 13, lakini Faisal Salum akiwa na magoli 12 na Waziri Junior Shentembo kutoka katika klabu ya soka KMC, mchezaji ambaye tunamuita kama mwamba wa kanda ya Ziwa, yeye ana magoli 11 mpaka sasa hivi. Pia Nzengeli na Maruf Shake wakiwa na magoli 9-9 kila mmoja katika ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Sasa ishu ambayo nilitaka nizungumzie ni kuhusiana na wakina nani ni wataalam wa kucheza na clean sheet, yani ya kupata clean sheet katika ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Wachezaji ama magolikipa ambao wamekuwa ni vinara wa clean sheet mpaka sasa ni pamoja na Ley Matampi. Huyu ni golikipa kutoka katika klabu ya soka ya Coastal Union. Golikipa huyu amecheza michezo 21 mpaka sasa na ana clean sheet 10, hajaruhusu wavu wake kuguswa mara 10. Lakini golikipa mwingine ni Djigui Diarra kutoka katika klabu ya soka ya Yanga, ndo huyo huyo amecheza michezo 13 akiwa na clean sheet 8 mpaka sasa. Lakini pale katika klabu ya soka Tabora United kuna golikipa anaitwa John Noble, mpaka sasa hivi amecheza michezo 21 na ana clean sheet 7. Umeona bwana eh? Kipi ambacho umekitambua katika upande huu bwana? Magolikipa wa kigeni wameonekana kufanya vyedi katika michuano ya ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Bwana, usisahau kuendelea kuwa nasi kupitia Patashika TV. Ishi kubwa zikitokea hapa ndo sehemu sahihi ya kuweza kuzipata, iwe ni taarifa kuhusiana na masuala ya kisiasa, masuala ya kiuchumi, ya kibiashara, masuala ya ligi kuu, masuala ya michezo kwa ujumla na kadhalika. Endelea kuwa nasi, endelea kuhakikisha kwamba una subscribe, like na kucomment.